Gilly Bonny Online TV.
Mambo ambayo ameyapanga kwa ajira kwa vijana, mambo ambayo chama kimepanga kuondokana na mikopo ya elimu ya juu, wanafunzi wasome na wamalize masomo bila kuondokuwa na madeni makubwa. Kama chama chetu kitafutilia mbali madeni yote, mtoto amalize chuo akaanze maisha bila deni, ili ajenge maisha, asaidie na wazazi wake, kwa wale ambao wanahitaji kuwasaidia wazazi wao. Kwa hiyo yote hayo Mwanaisha atayaeleza baada ya sisi kuondoka hapa kwenda Mbagala kwa ajili ya mkutano mwingine. Mimi ninachowaomba, nipeni huyu binti awe mbunge wenu. Chama kimemwamini na kimempa nyadhifa kubwa kubwa kwenye chama. Alikuwa katibu mkuu wa wanawake wote wa ACT Wazalendo Tanzania nzima. Sasa hivi ni katibu mkuu wa vijana wote wa ACT Wazalendo Tanzania nzima. Ni mwanasheria, ana digrii ya sheria. Ni binti ambaye ameolewa na ana familia na anaishi Kigamboni. Hakuja Kigamboni kwa ajili ya ubunge tu. Kwa hapa Kigamboni ni kwake. Akitatua kero za Kigamboni, ametatua kero zinazomhusu yeye. Hawafanyii, anajifanyia. Na sisi kama chama tumemwamini. Ndio maana kamati kuu ya chama yenye watu wazito kabisa kama kina Maalim Seif na kadhalika, kina Bernard Membe na kadhalika, walisema huyu anafaa kupeperusha bendera ya chama chetu. Kwa nawaomba wana Kigamboni mumunge mkono Bi Mwanaisha. Lakini mimi ni mbunge mzoefu. Nimewakilisha majimbo mawili nchi hii. Miaka 10 Kigoma Kaskazini, miaka 5 Kigoma mjini. Najua njia za kupita ili kuwezesha majimbo kupata maendeleo. Nitamuonyesha binti huyu njia za kupita. Kwa hiyo mimi najiweka dhamana ya Mwanaisha. Najiweka dhamana. Yaani kiongozi wa chama anapojiweka dhamana ni jambo kubwa sana. Najiweka dhamana ya binti huyu. Naomba mniletee huyu binti anisaidie kazi bungeni. Tufanye naye kazi. Atawawakilisha, ataliwakilisha taifa, na atakuwa alama kubwa ya vijana wa kike ambao wanakuwa kwenye siasa kwa uwezo wao wao wenyewe. Kwa naombeni mnipe Mwanaisha kwa mbunge wa jimbo la Kigamboni. Nawashukuruni sana, asanteni sana. Sasa Mwanaisha, unaweza kuongea na wapiga kura wako, uwaombe kura, uwaeleze sera zako, ueleze changamoto unavyozijua na namna utakavyozitatua. Sisi tunaenda kumwombea kura mbunge mwenzako wa Mbagala ili muwe wengi, msio wawili tu, tusio mimi na wewe tu bungeni, na wengine waongezeke, na Rufiji waongezeke, na Mafia waongezeke, na Kilwa kesho naenda Kilwa, na Kilwa waongezeke. Tuwe wengi, tupambane ili tuweze kuibadilisha nchi yetu. Mwanaisha, karibu uongee na wapiga kura wa Kigamboni. Asante sana.
Nashukuru kwamba mmeweza kuacha shughuli zenu na kuweza kufika hapa. Mkutano huu utakuwa ni mkutano muhimu sana, kwani ni mkutano ambao utakuwa unaenda kutathmini nini kitafanyika siku ya tarehe 28 ya Oktoba. Mimi naitwa Mwanaisha Zuberi Mndeme kama nilivyojitambulisha. Umri wangu ni miaka 29 na ni mwanasheria. Na ninaomba niende moja kwa moja kwamba nini nitafanya iwepo nyinyi leo tarehe 28 mtanipa ridhaa ya kuwa mbunge wa Kigamboni. Kama mnavyofahamu, Kigamboni imekuwa na changamoto nyingi sana. Mbunge ambaye amemaliza muda wake kwa muda wa miaka 10 ameshindwa kutatua changamoto ambazo zinawakumba watu wa Kigamboni. Wana Kigamboni, ni muda stahiki wa kuweza kufanya mabadiliko na mwisho wa siku jimbo letu kuwa ni moja kati ya majimbo ambayo ina maendeleo. Ndugu zetu wavuvi wameweza kupitia changamoto nyingi sana. Mpaka dakika hii zaidi ya miezi miwili wavuvi hawaruhusiwi kuvua mchana.
Hii imeleta adha kubwa sana na kufanya maisha yao yawe ya shida. Iwapo nitapata ridhaa ya kuwa mbunge wa jimbo la Kigamboni, nitahakikisha kwamba sheria kandamizi zote ambazo zinawakabili wavuvi zinatupiliwa mbali na wanaweza kufanya shughuli zao kwa haki na inavyotakiwa. Kama nilivyojitambulisha mwanzo, mimi ni mwanasheria na nafahamu kwamba mojawapo ya kazi ya mbunge ni kuwa kiunganishi cha maendeleo kati ya serikali na wananchi. Lakini pia katika bunge ndio linalotumika katika kutunga sheria. Hivyo mkinipa ridhaa ya kuwa mbunge wa Kigamboni na nikaingia bungeni, nitahakikisha sheria kandamizi ambazo zinawakumba wavuvi zinaweza kutupiliwa mbali na kuweza kuwasemea. Ndani ya miezi miwili ambapo wavuvi hawa wamezuiliwa kuvua, hatujamsikia popote mbunge aliyomaliza muda wake akiweza kuwasemea wavuvi wao. Hivyo tarehe 28 ni muda mwafaka wana Kigamboni kuweza kufanya maamuzi stahiki na kunipa nafasi ya kuwa mbunge wenu. Lakini kwa wavuvi hatutasimamia tu sheria ambazo zinawakandamiza, lakini pia tutahakikisha wanapata masoko stahiki, lakini pia wanaweza kupata mikopo midogo midogo itakayowezesha kufanya shughuli zao za kujitafutia riziki. Swala la pili ambalo nitalifanya iwapo wana Kigamboni mtaweza kunipa ridhaa ya kuwa mbunge wenu ni swala la ajira. Vijana, ni nani hapa katika mliokuwepo hapa ambao wameajiriwa? Naombeni mnyooshe mikono. Ambao hawajaajiriwa. Swala la ajira limekuwa lina changamoto kubwa sana. Kama alivyosema kiongozi wa chama, ukiangalia hali ya takwimu ya uchumi kwa mwaka 2020, 76% ya wakazi wa Kigamboni wanaishi katika ajira zisizo katika sekta rasmi. Ni watu wengi sana. Hivyo kama mbunge nitahakikisha kwamba vijana wetu wanaweza kupata ajira, na ajira hizi zitapatikana wapi? Mojawapo ya njia ambazo tutapata ajira vijana wa jimbo la Kigamboni ni kupitia miradi ya serikali. Lakini pia tunafahamu kwamba Kigamboni ni halmashauri mpya ambayo imepatikanika 2015 na maeneo yetu mengi hayajaweza kufanyiwa maendeleo. Iwapo nitapata ridhaa kuwa mbunge wa Kigamboni, tutahakikisha tunapata wawekezaji ambao wataweza kuwekeza katika maeneo yetu, kutengeneza viwanda na mwisho wa siku vijana wetu kupata ajira. Jambo la tatu ambalo nitaweza kulifanya iwapo wana Kigamboni mtanipa ridhaa kwa mbunge wenu tarehe 28 ya Oktoba ni swala la makazi bora. Kigamboni tuna shida ya makazi bora, maeneo yetu mengi hayajapimwa. Hivyo basi kwa kushirikiana na Wizara ya Ardhi na TAMISEMI tutahakikisha maeneo yetu yanapimwa. Na swala makazi bora tu, makazi bora lakini na huduma muhimu za kijamii. Mtu unaweza kuwa na makazi bora lakini kama hauna huduma za kijamii inakuwa ni haina maana. Huduma bora za kijamii ni pamoja na afya. Tuna changamoto kubwa sana ya afya katika jimbo letu, na nyinyi ni mashahidi. Kina mama wanapoenda kujifungua wanapata shida sana, pia wanapata manyanyaso makubwa kutoka kwa manesi ambao wako eneo husika. Mpaka inafikia hatua mtu akiwa mjamzito anajua huo ndio mwisho wa maisha yake, kwa sababu akifika leba hajui kama atatoka salama. Wana Kigamboni, mnipe ridhaa kuwa mbunge wenu ili niweze kuhakikisha swala zima la matatizo ya afya tunaweza kulimaliza. Katika afya tutahakikisha tunakuwa tuna dawa za kutosha na zahanati zetu zinakuwa zina madaktari wa kutosha, na kuhakikisha kwamba kila mwana Kigamboni anaweza kupata huduma bora za kijamii kupitia bima ya afya. Bima ya afya itakuwa ni kwa kila mwana Kigamboni. Hata ukiangalia kwenye ilani yetu tunasema bima ya afya itakuwa ni bure. Kitu ambacho kinafanyika sasa hivi na serikali ya awamu ya 5 imetengeneza bima ya afya katika makundi, yani inafanya kama inauza bidhaa sokoni. Watu wenye pesa bima yao ya afya inakuwa ni kubwa, watu ambao hawana kipato wanakuwa na bima ya afya ambayo inakuwa ina matumizi madogo. Swala la afya ni swala la muhimu na kila mmoja anapaswa aweze kupata huduma bora katika swala la afya. Kitu cha pili ambacho tutahakikisha tunakifanya iwapo mtanipa ridhaa ya kuwa mbunge wenu ni swala la elimu. Kigamboni tuna changamoto kubwa sana ya madarasa, lakini pia tuna changamoto kubwa sana ya walimu wa sayansi kwa watoto wetu. Hivyo basi nikipata ridhaa kuwa mbunge wenu tutahakikisha kwamba tunapata madarasa ya kutosha, walimu wanakuwepo wa kutosha hasa wa science, na pia vile vile wanafunzi wanaweza kupata vitabu na mwisho wa siku elimu yao ikawa ina tija. Tunasema mtu anatakiwa apate elimu bora, lakini sio bora elimu. Lakini pia tuna swala la maji, tuna shida ya maji Kigamboni. Kama nilivyosema mwanzo, mimi pia ni mkazi wa Kigamboni na ninafahamu shida ya maji iko vipi. Hakuna maeneo yote ya maji ambayo yanatumika hapa tunatumia visima, na hii ni changamoto kubwa sana.
Hivyo nikipata ridhaa kuwa mbunge wa Kigamboni, nitahakikisha kwamba maji tunapata maji safi na salama, na mwisho wa siku maisha yetu yanakuwa katika hali ya bora zaidi. Jambo la mwisho kabisa ambalo nitafanya iwapo nitapata ridhaa ya kuwa mbunge wa Kigamboni ni swala la sanaa na michezo. Sisi slogani yetu wana ACT tunasema kazi na bata. Kazi na bata ina maana mtu anapoenda kutafuta, anapofanya kazi, mwisho wa siku inabidi ale jasho lake kwa kile ambacho amekifanya. Hivyo basi, iwapo nitapata ridhaa ya kuwa mbunge wa jimbo la Kigamboni kutoka kwenu wana Kigamboni tarehe 28, nitahakikisha na swala la michezo linakuwa ni kipaumbele langu. Tutahakikisha vijana wetu wanaweza kupata walimu wa kuweza kuwafundisha vizuri michezo yao, lakini pia tunafahamu kwamba swala la sanaa ni ajira. Kwa hiyo tutaweza kutafutia walimu waweze kufundishwa vitu vinavyostahili katika nani zao, na mwisho wa siku waweze kuwa na ajira kupitia sanaa zao husika. Lakini pia tutaweza kutengeneza mabonanza mbalimbali ya michezo. Kama hapa naona leo natengeneza ligi, kwa tutahakikisha tuna mabonanza ya kutosha, ili mwisho wa siku watu wanapotoka kwenye shughuli zao za kujitafutia riziki, basi wanafika sehemu na kuweza ku refresh mind. Hivyo basi, wana Kigamboni, huu ni muda stahiki wa kuweza kufanya mabadiliko. Tumempa nafasi Ndungulile ya muda miaka 10. Aliyoyafanya mpaka dakika hii ni hakuna. Maisha ya wana Kigamboni yamezidi kuwa ni maisha magumu, yamezidi kuwa ni maisha ya manyanyaso, yamezidi kuwa ni maisha ya tabu. Inafika hatua hata mtu kupata mlo wa siku inakuwa ni kazi. Ni muda wa kufanya mabadiliko na kumtafuta mbunge mwingine ambaye ni mimi Mwanaisha Zuberi Mndeme. Kama mtu tumempa muda wa miaka 10 na hajaweza kufanya lolote, hata kama tutampa miaka mingine 20 au 50 hawezi kufanya lolote. Hivyo basi, wana Kigamboni, huu ni wakati stahiki wa kuweza kufanya mabadiliko. Huu ni wakati stahiki wa kuweza kufikia hatua na kusema sasa Kigamboni na lenyewe liwe jimbo ambalo lina maendeleo kama yalivyo majimbo mengine. Na hii inawezekana iwapo tu siku ya tarehe 28 utaweza kutoka hapa na kuweza kuwafika kwenye eneo la kupiga kura na kumchagua Mwanaisha Zuberi Mndeme awe mbunge wako. Nimeanza kupita kwenye maeneo mbalimbali kuweza kuomba kura na hii ni ufunguzi. Naahidi kwamba nitaweza kuwafikia mmoja mmoja huko na tutaweza kuongea mengi na kuelekezana mengi. Asanteni sana wana Kigamboni.
Yangu ni kuwa sehemu ya mabadiliko katika jamii. Ungana na sisi, ungane nasi leo.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.